Yes, mtazamaji wa Cawabe Media, na hapa tuko kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo majira ya saa 10 kwa sasa Afrika Mashariki na Kati kuna mchezo baina ya Simba Sport Club na Al Masry. Mchezo ungo ya pili ya CAF Confederation, Simba Sport Club akimwalika Al Masry. Na unavyoona ni mashabiki wa Simba Sport Club tayari mageti yamefunguliwa kama hivi unavyoona, na wanaingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuanikiza kile ambacho wana imani nacho. Tunavuka. Na mbele yako tuko na shabiki ambaye amejitokeza mapema sana uwanja wa Benjamin Mkapa. Habari za sasa hizi, kwanza tunavuka, salamu tunasalimiana.
Tunavuka.
Safari kwa Al Masry.
Tunavuka kwa Al Masry.
Jua linawaka sana, asili ya hii jua ni kwa ajili ya Waarabu.
Ilijua siku tatu za nyuma kama nakumbuka, mvua ilikuwa inanyesha nyesha sana, lakini kuanzia jana na leo ili jua la Waarabu inamaanisha kwamba kwa Mkapa hatoki na hatatoka.
Mmeshawamaliza kila kitu Waarabu.
Yaani tushamaliza, yani hakuna kitu chochote kinachotuzuia sisi tusiende nusu finali, tusipite nusu finali. Hakuna kinachotuzuia sisi. Tuna imani kwamba Simba kwa leo, kwa kazi ambayo tumeifanya sisi ambao tunajua kwenye Simba yetu, tumeshamaliza kazi, tunakuja kutimiza wajibu ya kwenda nusu finali, no doubt.
Kuna kazi imefanyika nje ya uwanja kubwa sana. Jana Waarabu walisusia geti la kuingilia, wakabadilisha geti jana.
Labda waruke na helikopta kutoka huko hotelini walipokaa, watue moja kwa moja mpaka uwanjani kwenye pitch. Wasipite mlango wote wala wasipite popote kwenda kufanya, yani kwenda kubadilisha jezi wala nini. Wafike tu na kucheza mpira ndani, wasitoke ndani kwenda kwenye vyumba. Ila kama wataenda kwenye vyumba, watapitia mlango huu, watakuja na basi, wameisha.
Waarabu hapo hapo watu wakawa wanajiuliza Simba Sport Club wazee walikuja hapa wakataka meneja uwanja akae pembeni, wanataka kufanya vitu vyao, Mwamposa naye kuombea wachezaji, tajiri Mo Dewji kuweka milioni 500. Upande wa pili wakawa wanasema kumbe wenyewe nusu finali ndio mafanikio yao makubwa, ila sisi tulivyofika finali hatukusema sana nusu finali tu milioni 500 wala Mwamposa mala nani
Hii mechi ni kubwa, na hii mechi tunajua sasa kwamba umuhimu wa hii mechi Tanzania nzima inajua na wanasimba wote wanajua ya kwamba tunahitaji nini. Tumeshachoka na robo, tumeshachoka na kuitwa mwaka robo, hizo tumeshachoka nazo kabisa. Tunachotaka sasa hivi kuweka heshima ya Simba. Heshima ya Simba tunaiwekaje? Tunaiweka kwa kuqualify kwenda nusu finali. Hii ndio maana sasa hivi mwana Simba yoyote, Simba ikitoka makundi kuingia robo, hamna mshamsha yoyote labda ya kufurahi, shamla shamla hatuna. Ila leo tukiqualify kwenda nusu finali ndio utaona sisi sasa yani furaha ya wana Simba iko wapi?
kwenda nusu. Ila mlisema ili kombe la wanamama, mliwaambia wenzenu walipofika finali, nyie leo nusu tu ndio itakuwa furaha yenu kubwa.
Sisi tunachosema kwamba ili kombe liwe la wanamama liwe la nani, ili kombe sisi tuna dhamira nalo. Tumeshachoka kuitwa mwaka robo. Kwa hiyo sisi sio kwenda nusu tu, tunahitaji kwenda finali na kuleta kombe ili kujenga heshima hapa nyumbani kwa wenzetu ambao waliliona kombe liko pale mezani wakaliacha likapitiwa na Waarabu. Sisi hatuna huo ujinga, tunapoona kombe liko uwanjani, hawa leo kazi wanayo. Yaani tunasema kwamba kazi wanayo. Tunaomba viongozi wetu wamewaahidi wachezaji wetu vizuri na wachezaji wasituangushe. Sisi kuanzia saa 4 saa 3 watu wako hapo uwanjani wamejitokeza kwa wingi wakiendelea kumiminika uwanjani kuitafuta nusu finali. Sisi hatutafuti kitu kingine zaidi ya nusu. Mashabiki wote wanatafuta nusu kwanza, mambo mengine ya finali huko mbeleni, lakini sasa hivi tunatafuta kwanza nusu. Yaani mimi kama Sako Simba nimetoka huko, kwanza nilikuwa nimesafiri nilienda mkoani, ninarudi hapa kwa ajili ya mechi hii. Nasema kwamba ninahitaji nusu.
Nusu finali kwanza.
Tumeshachoka na robo, tumechoka na robo, tunahitaji nusu kwanza ndio tunaenda huko kwenye finali.
Azim Dewji kila goli milioni 500, assist milioni kila goli milioni 5, assist milioni 2.5, goli milioni 2.5. Ila akasema wachezaji wapunguze uchoyo.
Ni kweli kabisa, hajakosea. Ajue ili wachezaji wajue kwamba hicho alichoahidiwa ni sahihi. Kwa sababu gani? Unapotoa assist una pesa, unapofunga pia una pesa. Kwa hiyo hata ukitoa assist pesa si ipo imeingia. Kwa hiyo wajitahidi wachezaji wetu, wakina Elie Mpanzu waache uchoyo, wakina Ateba waache uchoyo, wakina Kibu Denis waache uchoyo, wakina Shaze waache uchoyo. Tunapata ushindi wa magoli 4-0 hapa nyumbani.
Ushindi wa
Magoli 4-0.
kama alivyosema Mtume Mwamposa.
Mwamposa hajadanganya. Hajadanganya. Yule amesema ukweli, na hao viongozi tuliowaalika sio kwamba tumewaalika kwa jambo gani.
Dini zipo katika jamii zetu. Sawa, kuna Waislamu na Wakristo. Na hata pale kwenye timu yetu wachezaji kuna Waislamu na Wakristo. Waislamu watakuja kuja kuiombea timu yetu ambao tumemwalika Mufti. Umeona bana, Shehe mkuu wa Tanzania pia naye yupo.
Yupo pale mlinzi
Kwa hiyo Mwamposa pia naye yupo. Kwa hiyo hao watu wote wanaiombea mema Simba yetu. Yoyote tuliyosema kwamba atakayefanya uadilifu mbovu sisi tutalia naye au waage kabisa nyumbani kwao kwamba ewa
anayechomeka miguu. Kuna mtu kwani umemuona anachomeka miguu?
wapo tumewaona toka juzi, tulikuwa tunapigana nao sana hapo uwanjani, wanakatiza katiza uwanjani, tukaambia mnafanya nini? Mechi sio ya kwenu. Kama mechi yenu ni huko Chamanzi, sio hapa. Mechi yenu ni tarehe 10 Chamanzi, sio hapa. Kwa hiyo nyinyi mnakatiza hapa kufuata nini? Kwa hiyo tuliwapiga viboko sana, tuliwachapa mijeredi, tukawaachia wakaondoka. Tulilinda uwanja. Toka tumetoka kule. Sawa. Toka tumetoka Arabuni mpaka leo uwanja wetu si hatujauachia. Tuamake tungiuachia uwanja wakaja wale nani nzi wa kijani wale wangeharibu. Kwa hiyo sisi hatutaki kuharibiwa. Na baada ya mechi niko na nyinyi kuiongelea mechi jinsi gani ambayo tumejipanga baada ya mechi kushinda. Hii tunashinda brother, tunashinda, sio kushinda peke yake, tunapita.
Ikitokea vice versa,
Hakuna vice versa inayotokea hapa kwa mechi ya leo, hamna vice versa yoyote. Tulikuwa tunalinda wale upande wa pili wasitie mkono. Wanatiaga mkono mechi zetu. Wanatia mkono kwenda kwa waganga, kwenda kuharibu mechi kwenye pichi, kwamba sisi tukivuka katika ule mstari ambao wameweka dawa zao, basi wachezaji wetu waumiumie miguu.
kama wale wazee wenu walivyokuja pale kudai vitu ambavyo walizuiwa, walikuwa wanataka waingie kwenye pichi waikague kague, wazee kweli wakague pichi
Wazee wale mimi nilikuwepo hapa siku hiyo. Tulimuomba meneja wa uwanja, tukamwambia bwana, sisi nataka ulinzi wa hii mechi yetu ya kesho kutwa. Ule meneja wa uwanja akaa ni mbishi, kwa sababu ule meneja wa uwanja sisi tumeshamuona yeye ni wa upande wa pili. Wa upande wa pili wakisema jambo, wakizuia mabouncer nani timu ya pili siingize wachezaji kwenda kufanya mazoezi, yeye yuko sawa. Lakini timu yetu inapotaka bwana, nataka na sisi tuweke mazingira sawa na sisi tupate ushindi na Waarabu, hataki. Kwa hiyo tukamwambia wewe ondoka kwanza, jiuzulu kwanza. Wazee tuliwaambia, waambieni wao wanaotuzuia sisi kufanya kazi zetu. Mazingira ya kuweka sawa. Mazingira lazima tuweke sawa. Hakuna timu ambayo haiweki mazingira sawa nje ya uwanja.
nje ya uwanja.
Zote hata hao kwao walifanya hivyo hivyo. We nani Shomari Kapombe magoli yale huwa anafungaga hata akiwa away, lakini alipiga ile shuti lile kule kwao Shomari Kapombe, ile goli likahamishwa kidogo tuna kijini kuna mambo kama hayo yapo.
Dua alabu ana dua
Mambo kama hayo yapo, sio dua peke yake. Mambo kama hayo ushirikina pia upo katika mechi zetu za Afrika.
na nyie leo mmemtumia,
Sisi hatukwambii tumeutumia sisi uwezo tutakaouonyesha ni uwezo, hatujatumia uwanja wowote. Sisi tulikuwa tunalinda tu wenzetu wasifanye maloloso.
hamjatumia masuala yale ya masuala ya kuruka viunzi.
Hapana, hatujatumia. Sisi uwezo wa wachezaji ambao wametrainiwa vizuri na kocha wetu ndio utakaenda kuamua magoli 4.
Okay, shukrani.
Nashukuru sana.